Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikupe siri ya mambo matano ambayo Roho Mtakatifu leo dakika hii anaenda kukufanyia. Ni kwa muda mrefu umetafuta nguvu za Roho Mtakatifu lakini umekuwa huoni. Inawezekana ni mtu ambaye unakesha, unaomba, unafunga, unafanya kila kitu, lakini maisha yako na matokeo ya maisha yako hayaendani na ile nguvu unayoiweka kwenye maombi. Leo nataka nikupe siri ambazo ukizijua ukaanza kwenda direct na bila hofu na mashaka, nakupa uhakika Roho Mtakatifu ataanza kufanya mambo haya matano kwenye maisha yako. Kumbuka, ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 13, nami kwanza nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia hivi, Warumi sura ya 15 mstari wa 13 anakwambiaje? Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa nataka nikupe mambo matano ambayo Roho Mtakatifu anaenda kutendea kwenye maisha yako na kukufanyia dakika hii inayotamka kwa jina la Yesu Kristo. Kitu cha kwanza kabisa, Roho Mtakatifu ni nguvu inayotumika katika maisha yako. Maisha yako bila nguvu za Roho Mtakatifu haufiki kokote. Nguvu hata ya kutembea, nguvu hata ya kuabudu, nguvu hata ya kufanya jambo, kufanya kazi, kuleta matokeo. Ndio maana watu ambao umekosa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, unashangaa mambo yanaanza kuvurugika, biashara zinaanza kuvurugika, kazi zinaanza kuvurugika, watoto wanaanza kuharibika, maisha yako yanaanza kuvurugika. Unashangaa kila kitu mbona hakifai? What is going on? Jua hapo Roho Mtakatifu hafanyi kazi yake kwenye maisha. Unachotakiwa ni kuanza kumwambia Roho Mtakatifu, nisaidie 1, 2, 3. Na Roho Mtakatifu anasikiliza. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, anakwambiaje? Roho Mtakatifu yu hai na anafanya kazi. Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo lazima utembee na uhakika huo. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 139 mstari wa kwanza wa 7, anakuambia Roho Mtakatifu ni wa milele. Ni wa milele. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini pili, Roho Mtakatifu atatumika kama kiongozi kwenye maisha yako, ndugu yangu. Usije ukaacha kumtumia Roho Mtakatifu akuongoze. Unapoamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu, hebu niongoze, naelekea kazini, naelekea kwenye biashara, naelekea kwenye huduma, naelekea kufanya 1, 2, 3. Hebu niongoze, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuepusha na mambo mabaya, lakini atakuongoza katika kweli ya Mungu, atakuongoza kwenye kusoma maandiko. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu yalisemaje kwamba Roho Mtakatifu anakuongoza, anakufundisha, lakini pia anakukumbusha. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 17, anasemaje? Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo, kwa maana yale ambayo sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa sababu alidhoofishwa na mwili, Mungu alifanya kwa kumtumia mwanao mwenyewe kwa mfano wa mwili uliokuwa na dhambi, uliokuwa umetolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa Mungu akatumia na kufanya Roho Mtakatifu ambaye atatukumbusha, atatuongoza na atatuelekeza nini cha kufanya kwenye maisha yako. Na mimi leo naona ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Naona leo ukitanguliwa na Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu, Roho Mtakatifu ni chanzo cha faraja. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umekata tamaa. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unalia, umechoka, hueleweki, biashara haifai, maisha hayafai, hatima ya maisha yako imepata giza. Lakini leo naona Roho Mtakatifu akiwa ni chanzo cha faraja yako. Naona leo akikutifuta machozi. Naona leo akibadili historia ya maisha yako. Ukisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 15 hadi 27, anakuambia Yesu anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami Nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili awasaidie na kuwapa na kuwa pamoja nanyi, huyo Roho wa kweli. Unaona, huyo Roho wa kweli. Ndio maana anakwambiaje, ulimwengu hauwezi kumkubali kwa sababu haumoni wala haumtambui, lakini ninyi mnajua, maana anakaa pamoja nanyi na atakuwa ndani yenu. Mstari huu anaendelea anasemaje? Sitawaacha ninyi yatima, nitakuja kwako. Muda si muda ulimwengu hautaniona tena, lakini ninyi mtaniona. Kwa ukiwa na Roho Mtakatifu unamwona Yesu mwenyewe live kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe akifanya jambo kwenye maisha yako. Na mimi leo naona Yesu akishuka na Roho Mtakatifu kukutengenezea faraja kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano na cha mwisho, Roho Mtakatifu ni faraja. Roho Mtakatifu ni faraja. Inawezekana umekuwa ni amini, Roho Mtakatifu anakuongoza. Pale alikuwa ni kiongozi, lakini hapa anakuongoza. Tofautisha kati ya kiongozi na anayekuongoza. Anakuelekeza kwamba hapa usiingie hapa, usiingie hapa, ukitaka kusali sali hivi. Kwa hiyo atakuelekeza na kukuwekea wazi kila kitu, lakini pia atakujaza yale matunda ya rohoni ambayo yatakusaidia. Ukisoma Wagalatia 5:22-23 anakwambiaje? Anakwambiaje? Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kwa ukiona una hivi vitu, jua Roho wa Bwana yuko ndani yako. Ukiona una upendo, ukiona una furaha, ukiona una amani, ukiona una uvumilivu, ukiona una utu wema, ukiona una fadhili, ukiona una uaminifu, ukiona una upole, ukiona una kiasi, haufanyi kitu kupitiliza, haupendi kupitiliza, haufanyi vitu kupitiliza, ila unafanya kwa kiasi. Nakupa uhakika una Roho Mtakatifu ambaye anafanya miujiza, mambo makubwa kwenye maisha yako. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, Mungu akushushie Roho Mtakatifu aweze kukuongoza, aweze kukutangulia, aweze kukubariki, aweze kufanikisha, aweze kuonesha njia, aweze kukufariji, aweze kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Umeteseka kwa muda mrefu, maisha yako yamekuwa yafai, lakini naona nguvu za Mungu sasa hivi zikikumiminikia, naona ukuu wa Mungu ukikumiminikia, naona baraka za Mungu zikimiminika kwenye maisha yako. Usiogope jambo lolote, kwa kuwa Roho wa Bwana yuko upande wako. Atakuongoza na kubariki, atakufanikisha na kustawisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.